Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Mary kutoka kwa Steve Mweusi. Tuko naye hapa. Huyu mwanadada alianza kufanya kazi kitambo kidogo kwa Steve, alafu akaja akapotea, mwisho wa siku tukaja tukamwona tena. Na kama tunakumbuka vizuri, Mary tumepata nafasi ya kumuona kwenye moja ya ngoma ambayo alifanya Dulla Makabila. Tuko naye hapa leo, tutazungumza naye. Tupige naye story kuhusiana na vitu vyote ambavyo tunatamani kuvifahamu juu yake. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Mary, mambo? Mary, mbona anafurahi sana? Hebu kaa kwa hivi. Kaa kwa hivi kidogo.
Ngoja kwanza, unanifurahisha kitu kimoja.
Kaa kwa hivi hivi.
Aje.
Hivi hivi.
Unanifurahisha nini kila siku unapoanza kutoa historia yangu?
Sisi tunakujua? Au hutaki watu tukujue?
Ah, kia Mungu. Hamna, unanichekesha tu.
Mzima. Uko poa. By the way, umependeza.
Kweli.
Au pesa za Dulla Makabila bado zinafanya kazi? Usiniambie. Ulilipa bei gani kwenye ile video?
Hela nyingi tu ambazo zilinitosha.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema sio yeye, mbona hajafanana na ule dada? Mimi nikasema sio kweli, hebu tu nizungumze na Mary. Ni kweli?
Siwezi kujua kwa sababu hata alianza kusema nimefanana naye ni watu. Kwa hiyo hata akisema sijafanana naye ni hao hao watu. Ila watu wengi asilimia sijui niseme, yani asilimia kubwa, asilimia robo tatu ya watu wanasema nafanana naye.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo na wewe tunaweza tukakuona siku moja ushapiga hatua fulani hivi tunakuona kwa Haji Manara.
Kwani kwamba kila mtu akiwa na Zari lazima awe na Haji Manara, eh?
Hapana. Si vitu vya Haji hivyo. Brother Haji sio kwa ubaya.
Wewe nani kakwambia kama mimi ni kitu chake? Yeye amekwambia kama anataka kuwa na mimi?
Brother Haji anapendelea wanawake fulani hivyo wazuri. Mashallah, Mungu amjalie ampe riziki huko alipo Brother Haji. Anapendelea wanawake wazuri sana. Kwa pengine
Hapana. Skip it.
Sawa. Tuiskip. Tumzungumzie Mary kama Mary. Mary ni mrembo. Nini siri ya urembo wako? Hatujamuona Mary akijiongeza. Kuna baadhi ya watu wakiwa sehemu fulani huwa wanatamani kuwa wazuri zaidi ya vile ambavyo wapo. Nini siri ya urembo wa Mary?
Kujipenda, kusali sana, ku avoid chuki chuki na ugomvi na watu.
Avoid chuki na ugomvi.
Yes, beef beef. Yani unajua, yani hapa nilipo sijatoboa sana, lakini chuki zipo nyingi. Kwa hiyo mi kutokana na malezi niliolelewa nimejifunza ku avoid chuki, kuepukana na mambo ambayo yatanisababisha niwe na hasira hasira kila saa. Yeah. Lakini bado mimi mdogo ndo maana. Ndio maana unaniona hivyo.
Na unafahamu watu ambao wanakuchukia?
Yeah. Wengine ni watu wa karibu tu, lakini nawalia bati. Yaani kama wao wanavyonichukia kisirisiri na mimi najua kisirisiri.
Yaani unahisi wewe wanakuchukia sana kwa sababu gani labda?
Mtu anaweza akakuona tu hivi hata hajui unaishije, hajui nini kinaendelea nyuma yako, lakini akakuonea tu hivi. From nowhere akakuchukia.
Okay.
Akahisi kama unafaidi kuliko yeye. Kumbe inawezekana you are going through vitu vingi kuliko hata yeye. Lakini binadamu ndio wameumbwa hivyo. Kwa hiyo tunaishi nao.
Sawa sawa. Na umezungumzia ndugu wa karibu. Ulishawahi kukutana na wamekaa sehemu, let's say wanakuzungumzia kutokana na unachokifanya ama wanakusema labda ndio maana ukarealize ukasema hata ndugu nao pia wapo miongoni mwa watu wanaonichukia?
Sijawahi kukuta, ila yani Mungu huwaga yupo hivyo. Yani wanaweza akakusema wote, akatoka mmoja kati yao tu akaja kukwambia.
Okay.
Yani ipogo hivyo. Mtu anakuletea evidence. Kwa hiyo yeah.
Kwa ulishawahi kuletewa evidence kabisa?
Lakini sijali. Sijali kabisa.
Na ni ndugu wa karibu.
Ndugu, marafiki. Yeah. Basi.
Na chuki unaendelea kuwa nazo.
Sijali, yani nimejifunza kwamba huu ndio ulimwengu ulivyo. Sasa nikianza kusema nianze kujali, Mungu akinijalia maisha marefu nitakuwaje nikifika huko baadaye. Kwa hiyo sijali, mimi nachoangalia tu mimi niko mzima, niko salama. Basi na ninachokihitaji kwa wakati huo nakipata, namshukuru tu Mungu.
Pengine kufanya kazi kwako na Steve kuna kufanya pengine ndo kuna kukufanya watu wakuchukie, ama kufanya kazi kwako na Steve kunaongeza watu wanaokupenda zaidi.
Kufanya kazi na Steve siwezi kuiongelea sana kwa sababu siwezi kujua. Lakini unaweza kwa mtazamo wangu kote kote, pande zote mbili.
Wewe kwa mtazamo wako, yani unachokiona. Kwa sehemu zote mbili zinaongezeka.
Kuna watu wengine wanazidi kukupenda kwa sababu kuna watu wengine nafanya kazi na Steve, lakini kuna wengine wanamjua Steve, mimi bado hawanifahamu. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda wanazidi kunifahamu watu wapya. Na kuna watu wengine ambao wanakujua ila wanajiuliza kwa nini kila siku yeye yupo pale.
Kwa nini napewa kipaumbele? Kwa nini yani hivyo? Kwa hiyo kote kote. Yeah.
Sawa sawa.
Pambana.
Unapambana. Ulishawahi kupokea comment ya mtu kusema Mary tangu afanye kazi na Steve, kwa sababu tunakumbuka ulifanya naye lakini ukachomoka ukarudi tena sasa hivi. Mary tangu aanze kufanya kazi na Steve, amekuwa na ringa zaidi ya vile tulivyokuwa tunamfahamu. Ulishawahi kupokea comment zaidi?
Nani alikuwa ananifahamu? Hizo mimi sipatagi hivyo, napataga tu kwamba mtu anaweza ka comment kitu kibaya na wewe labda ukapanic bahati mbaya ukamjibu. Tena hata usimjibu vibaya sana wakakwambia unajibu vibaya au unaringa. Sasa unaweza ukakuta huyo mtu hata hanijui, hajawahi kuniona, maana mimi nimeanza kushuti na Steve na miaka 19. Nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo mtu anaweza kwambia yule dada huaga anaringaga, kisa anajiona yuko pale na Steve. Na wakati yani hata anijui before, ukuta labda kuringa ndo tabia yangu, hajui chochote.
Hivyo
Yani mtu amekuja yeye anakuvuruga yeye, ukimjibu anaanza kupaniki yeye. So mimi nishakwambia mimi ni mtu ambaye sijali.
hapo ni unapotezea. Kuna
Unaambiwa kitu kama hakikuui kinakuongezea ujasiri kwenye maisha.
okay.
Kwa as long as niko hai, I don't give a F.
Hivyo vyote unavipotezea. Sawa. Tumzungumzie Steve. Steve ni bosi wetu. Unafanya naye kazi? Mimi ni mshikaji wangu sana. Yaani kuna muda tunakaga tunapiga story, tunazungumza vitu vingi. Katika kitu ambacho unakiona kwa Steve hakiko sawa, unatamani kumwambia lakini unashindwa kumwambia, ni kitu gani?
Hamna. Steve mimi kila kitu namwambia. Yaani Steve ni mwanangu sana kiasi cha kwamba yani hata akizingua chochote namwambia na huwa hata mind. Hata mimi nikizingua anaweza akanichana kitu kinauma kama mtoto wa kike, lakini ndo kashamaliza. Kwa hiyo hamna, tunamalizanaga wenyewe.
Kwa maana Steve ni bosi ambaye anafunguka.
Mno, tena sio kwangu tu. Yaani hata mtu mwingine anaweza akaja, yani Steve ndio yupo hivyo. Hata wafanyakazi wake wote wanajua. Wanajua Steve yani yule hana haka.
Wanaita kaba.
Hana haka. Kwa hiyo yani anakuchana ukizingua tu anakuchana, ukifanya hivi anakuchana.
Anaongea vyote. Okay. Na wewe akizingua unamchana.
Kabisa mapema.
Alishawahi kuzingua kitu gani kikakuudhi sana ukaona ili bwana acha ni mchane japokuwa ni bosi wangu, afu bosi akachukia?
Niliwahi kumpaga umbea mtu akaenda kuombea. Ayo Steve nilimpa umbea. Akaendaga kusema muda mrefu kweli. Akaenda akasema vikaja nikaja kusikia watu wananihadisia tena, nikasema Mungu wangu Steve.
Steve hapana.
Steve nimwambia, akasema hey, mimi si nilikuwa naviongea tu kama story. Hiyo siku hapana. Ndio.
Ukasema siwezi kumwambia tena.
Yani hapana, Steve usimpe umbea. Wewe mchane tu vitu vyake. Steve haka. Hana.
Hana. Mchana tu vitu vyake ndo ataweza kavivumilia. Lakini vitu vya watu wengine
Ya watu wengine. Anajikutaga tu anaongea yule baba.
na labda wenyewe walishawahi kukufuata kwamba bwana kuna kitu fulani tumekisikia umemwambia Steve hivi na hivi na hivi, ilishawahi kutokea?
Steve hataji mtu.
Okay.
Hataji mtu, anakuambia tu kitu fulani, anakuambia aliyemwambia.
Sio yule, yani anakupigisha story huku akiwa anakuambia kile kitu husika ila hasemi nani amemwambia.
Asemi ila kama unajua kabisa hiki fulani ndo alikuwa anajua, kwa hiyo unajua hiki kimetoka kwa fulani, unajiongeza mwenyewe.
Okay. Na kwenye cycle ya watu ambao mnaishi nao pale, mlishawahi kutokea labda mkagombana, Steve akasema hapana nyinyi ni wanangu, akaweka kati na kusolve issue na nini?
Inatokea sisi wasichana tuko wasichana wengi pale. Kwa hiyo inatokea kupishana kidogo, lakini kwa sababu si wote ni watu wazima, kwa hiyo yanakuja tu yanaisha na tunaishi vizuri kabisa bila vinyongo.
Sawa. Mary bwana, mimi tangu nimfahamu Mary hajawahi kuniambiaga ukweli kwenye hili swala na natamani sana nilifahamu. Mary, watu wengi huwa wanahisi Mary anatembea na Steve kwa sababu safari nyingi tunazomuona Steve, Mary yupo.
Steve jamani uko wapi?
Achana na Steve. Wengi sana wanahisi hichi kitu.
Hamna bwana.
Wengi wanahisi kwamba wewe unatembea na nani.
Hamna bwana. Mimi siwezi kutembea na Steve. Yaani hiyo ni kitu du. Kitu hiyo haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mimi siwezi kutembea na Steve. Alafu Steve yaani sijui Steve huwa hadate na wafanyakazi wake. Yaani huwaga mahusiano yake ni yeye. Yaani Steve kitu chake cha siri ni mpenzi wake. Vitu vingine vyote analopokaga ila mpenzi wake hajawahi kuturopokea. Kwa hiyo Steve masuala ya mahusiano yake huwaga ni siri sana yeye peke yake. Kwa hiyo huwaga hatujui na hamna mtu ambaye sisi tunaishi kama tu familia. Watu wengi, sio mimi tu, hata wengine wenzangu wanaambiwa hivyo, labda umedate na Steve sio nini, lakini ukweli ni kwamba hapana.
Wanasemaga kwa sababu mmekaa sana pale inawezekana kaa kidogo kuna kama uhusiano kamepita.
Hapana, wala hata.
Unahisi kwa nini watu wengi huwa wanahisi hicho kitu kwamba pengine mnaweza mkaa mmetembea na Steve ndio maana wengi sana mmedumu pale na nini?
Watu wanasema hivyo tu. Hakuna mtu ambaye ni mwanamume na mwanamke wanafanya kazi watu wasiseme wana date. Kwa hiyo Hayo ni maneno tu ya watu. Mkitaka nyinyi mdate sasa ni nyinyi muamue. Ila mimi nahisi tu labda mimi sio type ya Steve au Steve sio type yangu labda. Ndio maana yani ushikaji umebaki kuwa ushikaji tu.
Sasa tuambie, Mary mtu wake ni nani? Mary hajawahi kutuambiaga, hajawahi kukubali hili swala na hajawahi kusemaga mtu wake ni nani. Mary mtu wake ni nani?
Mtu gani jamani? Mtu nikiolewa mtajua.
Ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa nini ukiolewa kuna yale mahusiano ambayo tuko nayo sasa hivi? Mimi
Wewe unajua kama mimi na mahusiano.
Mary bwana.
Yeah, ni
Mary umetoka kuniambia
wewe.
sio wewe unataka kuniambia hivyo maneno muda si mrefu.
Kumbe una haka.
Au nataka niongee? Mimi yako sina kitambo tu. Mbona watu wenyewe wanajua mko kwenye mtandao? Sio unataka kuniambia pale tu wakati tunaongea ukanionyesha na simu pia.
Nikiolewa mtajua. Subiri nikwambie kitu kimoja. Nikiolewa mtajua. Mimi yani ni mtu ambaye nimelelewa kwenye maadili fulani, japokuwa sometimes najilipua mwenyewe.
Unajizima data. Okay.
Lakini sio vizuri kwa sababu mimi wadogo zangu ni wakubwa. Kwa hiyo mdogo wangu na dada huko, ndio bwana yake dada. Yaani kuna namna yani sipendage au mambo.
Okay. Na ndio maana hata uposti kwenye mitandao.
Yeah, mtu akinichumbia, akinitolea tu mahari na mposti kabla hata hajanioa.
Wanasemaga mwanamke anayeficha mahusiano yake ni mwanamke ambaye ana mahusiano zaidi ya moja.
Mwenye akili sana, mwenye akili. No, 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 no.
Zaidi ya moja. Ndio maana anaficha mahusiano yake ili huyu mwingine asifahamu.
Hapa. Au nimtaje jina?
Au simtaje jina.
Sasa.
Simtaje jina tusije tukakosa.
Sasa. Siwezi kumtaja, labda ni star mkubwa hapa huwezi kujua. Au labda ni kiongozi au labda ni siwezi kusema, yani mpaka nitakapoona huyu anaenda kuwa mume nita expose.
Kwa nini hujataka kuexpose? Watu wanatamani.
Haipendezi. Haipendezi.
Haipendezi watu kujua hilo swala. Sawa.
Nikiachika. Mwenzangu aka.
Mbona kuachika? Mbona kuachika? Kwa nini kuachika?
Nitaambia nini watu? Nitaambia nini watu nikiachika?
Sawa bana. Sasa tusiwaambie watu maneno mengi. Tuambie tu mashabiki zako, wape neno moja ambalo unatamani walifahamu, lakini pia waambie kuhusiana na hili swala ambalo wao huwa wanalizungumzia sana la wewe kutembea na Steve. Waambie tu.
Mimi siwezi sijai kutembea na Steve wala Steve ni bosi wangu, siwezi kutembea naye, yaani tunaheshimiana sana. Kwa hiyo watu wangeacha tu kusema hayo mambo. Kuna muda mwingine unaweza mkawa mmeingia live labda kwenye simu yake au simu yangu, tupo kazini, watu wanaona watu tuko wengi, lakini wana kazi ya kumwambia huyo chombo yako sijui nini. Yaani sio hata vizuri. Kwa mfano kama Steve ana mwanamke wake huko ataanza kunichukia, unajua wanawake, ataanza kunichukia. Kwa hiyo sio kweli na haiwezi kuwa kweli.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako nawaambiaje?
Nawapenda sana. Msiache kunifuatilia kwa sababu kuna tamthilia mpya inakuja. Kwa hiyo kaeni mnifollow Instagram huko mtaona mambo mazuri yanakuja.
Okay. Mimi niseme asante.